Hapa tuna mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa mkoa, tuna mkurugenzi, tuna watu wanaohusika na bei. Inakuwaje?
Maana tayari shughuli imesimama, magari yamesimama, pikipiki zimesimama, bajaji imesimama, maana tayari siku nzima uchumi umesimama tayari. Hiyo ni yani, sasa je, kusimamisha siku mbili tayari uchumi umeshayumba tayari.
Ni watumiaji na wamiliki wa vyombo vya moto mkoani Njombe ambao wamekwama kufanya safari mbalimbali ikiwemo kusafirisha abiria kutokana na uwepo wa changamoto ya uhaba wa mafuta uliojitokeza katika baadhi ya maeneo mkoani humo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Hali hiyo imepelekea magari, bajaji pamoja na pikipiki kupaki katika vituo mbalimbali vya mafuta na kupanga foleni huku wakiwa na madumu ili kuweza kupata mafuta hayo, jambo ambalo limeongeza usumbufu kwa wasafiri na wafanyabiashara hususan wa vijijini wanaokuja mjini kufuata bidhaa za madukani.
Kwa kweli sisi mateso tunayo hapa Sheli toka jana, naona hata nauli zimepanda kwenye bajaji, kwenye pikipiki, na mpaka ninapoongea sasa hivi nipo kwenye basi na sijala na sielewi nitatoka saa ngapi. Kila anayezungumza anaeleza anachojua yeye.
Nilikotoka kote mafuta hamna, na kule kijijini mafuta tunanunua shilingi 4,000. 4,000 lita moja. Hebu niambie, mkulima wa kawaida hela anapata wapi ya kununua lita 4,000? Haya, hapa tuna mkuu wa wilaya, tuna mkuu wa mkoa, tuna mkurugenzi, tuna watu.
Mafuta limetuletea shida sana, kwa sababu hususa kuna watu wengine wanategemea, yani familia inategemea kwamba mimi baba nifanye kazi niingize kipato ili niweze kuihudumia familia. Hasa kwa changamoto hii ya mafuta sisi tumeshindwa.
EWURA kwamba bei za mafuta zinakuwa zinatokana na soko la dunia la mafuta. EWURA kama EWURA wao wanaweka bei elekezi kwamba mafuta yauzwe bei fulani ambayo iko sawa, ila hoja yangu ni kwamba kwa EWURA kwamba mapendekezo ni kwamba bidhaa ya mafuta inapokosekana sokoni ikosekane kweli kwa uhalali kwamba nchi nzima kunakuwa hakuna mafuta. Sisi tunapozungumza sasa hivi hapa hakuna mafuta, wenzetu Makambako nasikia wana mafuta, tumewasiliana watu wa Iringa wana mafuta.
Kwa wote, sio mmoja peke yake, wote wote. Gari nyingi kama unavyoona hapo, tuko wengi. Sio kidogo, tunasikitika sana kwa sababu gari nyingi zinapaki, wahudumu kama wasafiri, bajaji, bodaboda kama unavyoona wamekaa hapo. Wanashindwa kufika sehemu husika.
Na huyu ni mmoja wa wamiliki wa vituo vya mafuta mkoani Njombe, anasema.
Sisi wamiliki wa mafuta wa vituo vya mafuta, yawepo mafuta yasiwepo mafuta, matumizi yako pale pale. Kwa hiyo mimi naweza nikaelewa kwamba sisi wamiliki wenye mafuta tunapata hasara kubwa zaidi kuliko wenzetu wanaokosa mafuta.
Agata Mhaiki ni katibu tawala wa wilaya ya Njombe, ameeleza hatua zilizochukuliwa na serikali ili kurejesha huduma hiyo kwa jamii, huku akikiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Inavyosemekana kwamba wafanyabiashara wameficha mafuta si kweli. Tumefanya ukaguzi vituo vyote vya mafuta na tumebaini kwamba mafuta kweli hamna, kuna scarcity ya mafuta karibia Njombe nzima. Kuna vituo vichache tu ambavyo vilikuwa vimebahatika kuwa na mafuta na wao pia wame exhaust mafuta yao. Ila ili swala tumeshaliripoti kwenye mamlaka husika na wanalifanyia kazi. Gari, bajaji, bodaboda, tunaomba kwa muda huu msiongeze nauli. Tuendelee kufuata ule mwongozo tuliopewa nauli elekezi, tusije tukaumiza wananchi wenzetu.